Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, kama ni mara kwa kwanza usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. Kama kawaida tupo kwenye kipindi bora kabisa cha Jikubali Update ndani ya Jikubali TV, na naendelea kusogezea kipindi hichi ni mimi A to the M nikiwa sambamba na
Ofisa Tinginya version ya Miela blandi kubwa so kitoto ndani ya ofisi za Jikubali TV.
Okay bwana, tunafahamu bwana mambo, tunafahamu bwana kuna mambo mengi sana yametokea, lakini hususan kumuhusu msanii wa Bongo Flava na mmiliki wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi, wakimhusisha moja kwa moja na mwanadada Kajala.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Convoy, yeah.
Sasa bwana, mara baada ya siku nyingi sana kupita, umeona bwana, Konde Gang anaibuka anakuja na mwanadada mwingine mpya kabisa, anajulikana kwa jina la Yolo.
Yes. Yeah. Mali mpya.
Ehe, akitokea nchini Zambia.
Okay.
Lakini bwana huyo mwamba the way na muonekano wake ulitaka kidogo kushabihiana mwanadada Kajala.
Yes. Yes.
Kwanza hapo hapo tu mtu mzima Harmonize kuwa na penzi jipya, wewe unalizungumziaje hilo?
Yeah. Kwa mwanaume ambaye alisema amekamilika aweze kukaa labda takriban miezi mitatu minne au mmoja.
Okay.
Kuna binafsi ni kwamba kuna kila mtu ana tabia yake, yaani kwamba kuna mwingine ana uwezo wa kukaa mwaka, kuna mwingine anaweza kukaa miezi 6, 5, 2, lakini kwake binafsi kwamba kukaa nje na mahusiano zaidi ya mwezi au miezi miwili au mwaka hawezi kwake.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa sio ajabu sana, ila imeshtusha tu kwamba ametoka tena nje ya Tanzania kwenda kutafuta mahusiano nje na mipaka ya Tanzania.
Sasa bwana, ukiachana hivyo bwana, sasa mtu mzima Harmonize kupitia kwenye Insta page yake kaposti mambo mengi sana yanayomhusu mwanadada huyu.
Yes. Yeah. Yes.
Bwana posti yake ya mali mpya kutoka huko nchini Rwanda.
Mali mpya, yani tunasema mali mpya. Yeah. Yes, Rwanda, yes.
Sasa bwana, posti yake ya kwanza kabisa kaposti akasemaje?
Yeah.
Anasema kwamba kuna mademu nilishaga waambiaga na kupenda, take me, let to do this, I can do this for you, mkadhani natania.
Yes. Yeah.
Ina maana kuna mademu ambao aliwaambia bwana fanya hivi, mimi nakupenda.
Yes. Mimi nakupenda, yes, of course.
Umeona bwana, lakini wakaona kama afanyaje?
Yeah.
Kama anawatania.
Anamtania, anatuektia, yes.
Ehe. Sasa bwana, leo hii ndio wanaanza kuleta mambo ya uzalendo, sijui taifa kwanza, akaweka emoji ya kucheka.
Yeah, okay. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Hivi kwa haraka haraka hii haya maneno haya maandishi hayo unafikiri nani kamlenga?
Au sia kwa mahusiano ambayo amepitana nayo kwa watu ambao amepita nao, yani kwamba tuseme watu ambao washakuwa na mahusiano ni wengi. Lakini mkuu, kwa sababu ujue katika mahusiano lazima utafanya na watu wengi, lakini kuna mtu ambaye ulifanya naye mahusiano lazima iwe nembo kwako wewe, hata kama ukiachana naye zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mfano wake mfupi utatolea kwa Diamond Platnumz. Yaani alishakuwa na mahusiano mengi, lakini mahusiano na mtu kama Zari imekuwa ni nembo yake, kwa sababu huwezi kumsahau Zari kwamba ashafanya mahusiano mengi, lakini kwa Zari inakuwa ngumu sana kusahaulika kwa Zari kwamba ashakuwa na mahusiano na Zari amependea.
Okay.
Kwa hiyo kwa Harmonize kwake yeye binafsi lazima atakuwa amemlenga Kajala, ni mtu ambaye ashakuwa na mahusiano naye na mahusiano yao yalikuwa yaliboreka zaidi, yalikuwa mahusiano mazuri ambayo watu walikuwa wanazungumzia sana, yameshika sana vichwa vya habari katika mitandao mingi ya kijamii, okay? Kwa hiyo hiyo bila kupepesa macho na bila kujiuliza ni nani ambaye alomzungumzia, bila kujali ni Kajala ndo ambaye yeye binafsi ndo amemtumia ujumbe, ndo amemlenga moja kwa moja from nowhere. Huwezi kusema mtu mwingine labda Sala sijui nani, hamna. Hiyo ni yes.
Lakini hapo hapo pia amezungumzia kuhusu swala la uzalendo.
Yeah.
Ina maana yeye alivyotoka nje anakaa kama na uzalendo.
Yes.
Wewe hili swala hili unalipokeaje ukimzingatia hata mtu mzima Alikiba kamuoa Bi Amina kutokea Kenya?
Yes. Yes. Yes.
Wewe unazungumziaje?
Katika mahusiano huwezi kuzungumzia. Kwa sababu katika mahusiano kitu cha kwanza ambacho inabidi ukijue moyo, kwa sababu moyo unavyotaka ndo na haki ya kuchagua sehemu ambako wewe unapopahitaji, sio? Huwezi ukasema kwamba mimi labda kwa sababu mzalendo Mtanzania basi wewe ni wewe Mtanzania. Haitowezekana. Hicho sio kweli, kwa sababu mahusiano yapo, kwa sababu ndio maana unaona mtu labda mfano mfupi, we labda Mkuria unaenda kumuoa Mzalamo. Sasa hilo unaweza kusema kwa nini asimuoe Mkuria mwenzie au kwa nini asiolewe na Mzalamo mwenzie? Hamna, hii ni mahusiano. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda kuoa Rwanda, au kupata mwanamke ambaye yupo Nyamlowanda imekuwa sio ajabu na haiwezi kufikirika kwa watu kwamba labda nini kilichosababisha, labda kwa nini Harmonize ameenda kutafuta mwanamke nje ya Tanzania, inakuwa sio uzalendo. Mimi kwangu inakuwa haiwezi ku make sense, nasema haiwezi ku make sense kwa sababu yale ni mahusiano na moyo ndio unaochagua hapo wapi nipende.
Okay.
Hapa nimependa basi, hata kama akiwa Marekani, akiwa Colombia, akiwa Burkina Faso, akiwa nani, lazima tu utaenda kuwakilisha tu kwa watu kwamba mimi bwana, tumeona watu wengi akina Hamisa. Leo hii Hamisa amepata gari, ameungwa range na mtu wake Mtogo yule, sio Mtanzania, ni raia kutoka Togo.
Okay.
Amemuonga range na watu wa kuhoji labda zaidi ya kusema tunataka tuone kadi ya gari na vitu vingine, lakini sio Mtanzania, la mahusiano yake ndio aliyosababisha mpaka yes.
Sasa bwana, mambo ni mengi sana.
Yeah.
Umeona bwana, mambo ni mengi sana.
Yes.
Sasa mtu mzima Harmonize kwenye caption, kwenye hiyo Insta story yake ya kuishia tu kuongea maneno hayo, lakini pia kuna kitu kuna vitu ambavyo alikuwa anaandika hapa kwenye caption kwenye hiyo nani Insta story yake.
Yeah. Yes. Kuna mengi ambayo yes. Ndio.
Kuna kama swali hivi, kuna mtu amemuuliza, kamuulizaje, kwa nini unapenda kuwanunulia vipi zako Range?
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Umeona bwana.
Yeah.
Sasa mwamba akawajibu kama ifuatavyo.
Yes.
Anamwambia ni pogo hivyo yani. Mwanamke wangu lazima awe the best kwa wanawake wenzie.
Yes. Ndio.
Not just Range, even Rambo coming to my baby.
Yeah.
Umeona bwana. Kuna huyu akamuuliza kwa nini anapenda sana kuwanunulia wake zake Range.
Lenji. Yes.
Umeona bwana, ndo akamjibu hapo kwamba sio, yani kwamba yeye, yani yeye anapenda sana
Yeah. Yeah. Wake zake wawe na profile kubwa ambao wawe na thamani kubwa kama yeye mwenyewe alivyokuwa binafsi.
yeah.
Yes, hapo kwa haraka haraka lazima utazungumza hivyo. Hamna kitu kingine ambacho unaweza labda ukakizungumza hapo tofauti na hicho ambacho yeye mwenyewe binafsi alichokisema, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa. Tukizungumzia wasanii kama Harmonize ni msanii mkubwa ambaye ana profile kubwa na yeye ana ubora wa hali ya juu, ana mafanikio, sio? Yeye mwenyewe anatembelea gari ambayo ina thamani kubwa, tunajua. Hasa mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye leo hii anapita Mbezi Oysterbay, alafu anapita na Harrier, itakuwa ingia akilini. Leo anapita pale na Cadillac, labda ndio itakuwa heshima, labda akipita na Range Rover itakuwa ni heshima, kwa sababu yeye mwenyewe kutokana na quality yake na ubora wake na CV zake ambazo alizokuwa nazo Harmonize kwa mkewe au ni mtu wake tu ambaye yupo kwenye mahusiano, lazima atembelee gari au kitu chenye thamani na sawa na maisha yao ambayo wao wanaishi.
Okay, bwana, kama nilivyotoka kukwambia hapo mwanzo kwamba huyu mwanadada the way anavyoonekana kwamba shape nini, yani kwamba anaendana moja kwa moja na Kajala.
Yes. Yeah. Mtu yes. Yeah.
Umeona bwana. Sasa pia kwenye hiyo Insta story yake kuna mtu akamuuliza, kaka, kamwambia hivi, kaka, marembo wasio na big shash, ina maana matako.
Yes.
Ina maana, umeona bwana, wameukosea nini?
Yeah. Yeah. Ndio.
Ina maana yani wanawake ambao hawana mitulinga wamemkosea nini?
Yes.
Yani
Nyumba. Hapo nyumba choo.
umeona bwana.
Nyumba yes.
Sasa bwana akajibu akasemaje?
Yeah. Yeah.
Usikute ndio naenda kuoa binti wa namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Akaendelea kusema inshallah on God. Anasema kwamba ila kila mwanaume anapenda mwanamke mwenye nini, mwenye makalio.
Ah. Yes.
Mwana bwana, yeye akisema katika matako.
Ndio.
Unielewa eh?
Yes.
Wengine hawawezi sema tu. Mwana bwana eh?
Ndio.
Hata dada zetu wenyewe wanajua ukweli.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mwana bwana.
Yes. Yaani kwamba yeye kaweka wazi kabisa kwamba hata dada zetu wanajua kwamba wanaume wanapenda watu wenye mitulinga, si ndio?
Yes, yeah.
Yes. Kwa haraka haraka kwamba hiyo ni taarifa ambayo kwangu mimi binafsi labda unaweza kuzungumza kwangu mtu mwenye mtulinga no doubt kwa upande wangu, lakini kuna wengine kwao binafsi hawapendi, labda mtu yeye anapenda mwanamke ambaye yupo standard kwamba ana mtulinga nini yupo fit, yani kwamba yuko yes, unajua kuna wengine anapenda wale mwembamba, kuna wengine ni japo hana mtulinga lakini yeye kwake inakuwa imeingia.
Wewe hilo unalizungumziaje hapo? Yeah.
Lakini kwangu mimi binafsi unaniwekea chakula hichi kwa sababu pilau na mimi lazima nitadondokea upande huko kwenye mtulinga, hiyo kwangu mimi no doubt kwamba Harmonize ni lazima akichukua mtu anachukua mtu kweli kweli. Tumeona ndugu yangu ukija kumwangalia Sala, Sala alikuwa sio Sala bahati mbaya, Sala alikuwa ni mtu ambaye ametimia kwa sababu mzigo unaonekana kweli mtulinga upo. Tukija kwa mtu kama nani Kajala. Kajala sio swala la kuzungumza, japo anasema la kutengeneza la gym sio na nini, lakini ni mtu ambaye pia huyu naye Ni mtu ambaye mwenye mtulinga, mpaka watu wanauliza kwa wadada wenye mitulinga wao wamekukosea nini? Yeye mwenyewe binafsi kasema sasa mimi kwa mtu ambaye mwenye mtulinga ndo mtu ambaye mimi ananikosha roho yangu. Kwa hiyo hiyo kwake jijificha, yani kwamba kaweka wazi cha kirahisi kwamba kaweka wazi kusio na maswali kwa watu wengi kwamba mwanamke mwenye mtulinga kwake no doubt.
Sasa bwana Mwamba anaendelea kuposti pia kwenye hiyo Insta story yake kwamba kuna watu wanamwambia kwamba HARMONIZE akamnunulia girlfriend wake wa Kinyarwanda, sawa, Range.
Yes.
Akamwambia, "You guys stop saying that I buy a car to my GF."
Ndio.
Yani kama anamwambia kwamba jamaa waache kuongea hiyo kwamba nimemnunulia gari girlfriend wangu.
Yes. Yeah. Ndio.
Anasema, "Better say wife cause we level that." Yaani ni vizuri waseme kwamba kamnunulia mke wake.
Ni mke wake. Yes.
Umeona bwana kwamba hapa inaonyesha namna gani mtu mzima HARMONIZE alivyokuwa serious na huyu mwanadada.
Yeah.
Je, wewe kwa haraka haraka unafikiri haya mapenzi yanaweza yakadumu?
Kwa mahusiano huwezi kutabiri haraka kwamba mahusiano ni yapo, kwa sababu unaweza ukapenda leo na ukaachana leo kutokana na nini? Kuna sababu ambazo zinapelekea watu kuja kutengana na vitu vingine, kwamba uchonganishi na vitu vingine. Wewe kwamba HARMONIZE ni mtu fulani ambaye akipenda huwa anapenda. Yes, kununulia magari na vitu vingine, hiyo ni njia tu kama alivyozungumzia hapo mwanzo. Lakini kwa mwanamke huyu ambaye yuko naye sasa, kabla ya kutambulisha kwamba yeye amepata mtu wa Kinyarwanda, aliimba nyimbo, na ile nyimbo aliimba kwa hisia kwamba nimependa tena. Yaani ameona ajabu kwamba kwa maumivu ambayo aliyopitia, lakini amependa tena, yani kwamba amejishangaa yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ina maana kwamba amependa kwa dhati, amependa kwa moyo mmoja, kwamba ana imani, ana uwezo wa kudumu na mapenzi yake kama walivyoishi wengine kwa muda mrefu.
Unafikiri anaweza kamoa huyu?
Au yes, anaweza. Kwa HARMONIZE anaweza kwamba atakubaliana, atashirikiana, basi tutakula mchele. Mambo mengine yataendelea. Ataweka chuma ndani. Mtulinga sasa nao kazungumza.
Tangia umjue HARMONIZE huyu ni msichana wake wangapi?
Tangia nimjue HARMONIZE ni msichana wake zaidi wa 6 au wa 7 kwa mimi binafsi, lakini ambao waliokuwa on train ni watu watatu. Yeye akiwemo huyu watatu. Namzungumzia mtu kama Sala, tunamzungumzia mtu kama Kajala.
Lakini wote hakubahatika kupata ndoa.
Yes, wote kuoa, lakini inshallah, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi alisema huyu ni mke wangu, sitaki mtu niambie nani girlfriend wangu, huyu ni mke wangu, na imani kwamba no doubt kuhusiana na masuala ya ndoa.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji, chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. This is Jikubali Update na mimi ni A to the M, niko pamoja na
Offset Nginya Fashion ya Mela brand kubwa sio kitoto. Mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine Jikubali TV katika kipindi chako cha Jikubali Update. Bye bye.